Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeshinda salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kwa habari mbalimbali. Msomaji wako siku huu ni mimi Fatma Hassan, kwa upande wa lugha ya alama ni Ana Amani. Chama cha Mapinduzi CCM leo kimezindua kampeni zake kitaifa katika mkutano uliofanyika kwenye viwanja vya Tanganyika Packers wilayani Kinondoni na kuhudhuriwa na maelfu ya wanachama wa chama hicho. Kampeni hizo zimezinduliwa na mgombea urais kupitia chama hicho Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, huku akiwashukuru wanachama na Watanzania kwa ujumla kwa kuhudhuria na kwa kuridhia Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wake.
Ninawashukuru pia vijana wa hamasa. Hamasa oye! Vyuo vikuu oye! Nawashukuru vijana wa hamasa pamoja na wasanii wote kwa burudani murua kabisa. Kwa kweli mmetuchangamsha sana. CCM oye! Ninawashukuru pia tena sana wana CCM wenzangu kwa imani kubwa ambayo wameendelea kuwa nayo kwangu pamoja na viongozi mbalimbali ambao wamekuwa walimu na kielelezo katika safari ya utumishi na uongozi wa umma. Zaidi ya hapo, nikishukuru sana chama changu kwa imani na heshima kubwa walionipa ya kuniteua kupeperusha bendera ya chama chetu katika uchaguzi mkuu huu tulionao.
Wa uzinduzi umehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete na marais wastaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Jeshi la Polisi mkoa wa Lindi limewataka wazazi na walezi wa watoto mkoani humo kuhakikisha ulinzi kwa watoto wao pindi wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao badala ya kuwaacha watoto peke yao, jambo ambalo limekuwa likisababisha kupoteza maisha bila msaada pindi yanapotokea majanga hususani ya moto. Wito huo umetolewa kufuatia taarifa ya jeshi hilo juu ya majanga ya moto yaliyotokea katika wilaya ya Lindi, Kilwa, Ruangwa na Nachingwea katika kipindi cha kuanzia Februari hadi Agosti mwaka huu ambapo watoto wadogo 10 walipoteza maisha.
Akizungumza na waandishi wa habari mapema hii leo, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Lindi ACP John Imori amesema ajali hizo zimetokea katika maeneo tofauti mkoani hapa, huku sababu zikitajwa kuwa ni wazazi au waangalizi kuelemewa na majukumu ya uzalishaji mali ambao huwaacha watoto wao nyumbani bila uangalizi.
Kwa kipindi cha Januari mpaka Agosti mwaka 2025, tukio la kwanza lilitokea wilaya ya Nachingwea mwezi Februari mwaka huu ambako kulisababisha vifo vya watoto wanne wa familia moja. Lakini tukio la pili kwa mwaka huu lilitokea mwezi wa saba, maana ya mwezi Julai mwaka 2025 katika wilaya ya Ruangwa ambako ajali hiyo ya moto pia ilisababisha vifo kwa watoto watatu wa familia moja. Na mwezi huu wa nane kumetokea matukio mawili hapa Lindi, tukio moja ambako limesababisha vifo vya watoto wawili na kule Kilwa tukio moja ambako limesababisha kifo kwa mtoto mmoja.
Aidha, ACP Imori ametoa wito kwa wazazi na walezi kuchukua tahadhari kubwa ili kuepusha matukio kama hayo kutokea tena, na endapo yatajirudia, jeshi halitosita kuchukua hatua kali za kisheria.
Wazazi kuwa makini na kuchukua tahadhari ya kuwalinda watoto wao wanapowaacha na kwenda kwenye shughuli mbalimbali za kujipatia kipato. Tunafuatilia kwa makini matukio haya, tukibaini kuna uzembe unatendeka kwa wazazi hawa, tutawachukulia hatua za kisheria.
Katika hatua nyingine, wakati kampeni za uchaguzi zikianza hii leo, Kamanda Imori Ametoa wasaha na kuwataka wanachama na wakereketwa mbalimbali wa vyama vya siasa nchini kuendesha kampeni kwa njia ya amani, kwani suala la ulinzi na usalama limeimarishwa.
Wasiwe na hofu yoyote kuhusiana na suala hili la uchaguzi, washiriki na kutumia haki zao za kikatiba kwenye mikutano ya kampeni, kwenye uchaguzi, wamchague nani ambaye wanamtaka. Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumejipanga ipasavyo kuhakikisha kwamba mchakato huu unafanyika katika mazingira ya amani, utulivu na usalama wa hali ya juu.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Lindi.
Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST kimesaini mkataba wa mradi wa bomba la mafuta kutoka Tanzania kwenda Uganda kwa lengo la kuwajengea uwezo wanafunzi wa chuo hicho na kufanya tafiti mbalimbali ambazo zitaibuliwa na zenye tija kwa wananchi. Taarifa ya Epimachus Apolinari kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Wakisaini makubaliano hayo, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST Dr. Zakaria Katambara amesema ushirikiano huo utawajengea uwezo mkubwa kwa njia ya vitendo wakufunzi hasa wa fani ya umeme na mitambo.
Maana yake wanafunzi wetu wakimaliza wana uwezo wa kuenda kuajiriwa moja kwa moja bila kuhitaji mafunzo mengine ya kuwaboresha ili waweze kufanya kazi. Na kingine ambacho tunaona kinatusaidia katika nyanja za utafiti, na kwa vile wanaendelea kufanya kazi na kazi za ushauri zinaendelea, na sisi walimu wetu watapokuwa wanafanya kazi nao, maana yake watakuwa bora zaidi kwenye nyanja hii ya utafiti, utafiti ule ambao unatatua changamoto zilizopo ambazo jamii inakutana nazo.
Mtaala ambao recent tunasubiria upate ithibati, mtaala wa nadhani bachelor ya Instrumentation and Control Engineering, ambapo moja kati ya area ambayo mtaalamu alikuwa anaielezea, kwa sababu ameelezea area tatu, area ya electrical, instrumentation pamoja na telecom. Kwa hiyo so far tuna mitaala yote ambayo ina direct impact katika mradi.
Sweetbert Mahemba ni mratibu wa mafunzo katika mradi wa bomba la mafuta kutoka Tanzania kwenda Uganda. Amesema ushirikiano huo wa miaka 3 utawezesha chuo kufaidika na mradi huo.
Ushirikiano huu tunategemea kuwa na ushirikiano katika maeneo mbalimbali. Moja ni mafunzo kwa wakufunzi kwa maana ya lecturers, lakini pia tunakuwa na nafasi kwa ajili ya graduate trainee program au kwa namna nyingine inaitwa internship, lakini pia kutakuwa na nafasi ya sisi kutoa usaidizi ama kufanya donation ya vifaa mbalimbali kwa ajili ya mafunzo, lakini pia kuwapa nafasi walimu ya kuja kujifunza kwa vitendo site. Tunasema ni industrial placement for the lecturers, trainers and instructors, ambapo watakuja kwenye maeneo yetu ya kazi site, lakini pia katika workshop zetu mbalimbali zilizoko maeneo mbalimbali ndani ya nchi.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Ukraine imesema Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya drone usiku wa kuamkia leo dhidi ya Ukraine na kuua watu 10. Wengine 38 wamejeruhiwa. Majengo kadhaa yakiwemo makazi ya watu pia yameharibiwa ikiwemo katika mji mkuu wa Kiev. Maafisa wa Ukraine wamesema hayo leo huku Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema shambulizi hilo lililoua pia mtoto limeonyesha ulimwengu jibu la Urusi kwa juhudi za kidiplomasia za ulimwengu mnamo wakati Rais wa Marekani Donald Trump akijaribu kumaliza vita hivyo. Katika ukurasa wake wa mtandao wa X, Zelensky amesema Urusi huchagua mashambulizi badala ya mazungumzo na kwamba inachagua maafa badala ya kumaliza vita. Ametoa wito wa Urusi kuwekewa vikwazo vipya. Vikosi vya angani vya Ukraine vimesema vilidungua droni 563 kati ya 598 zilizofyatuliwa na Urusi na vilevile vilizuia makombora 26 kati ya 36 yaliyorushwa na Urusi kulenga maeneo mengi ya Ukraine.
Jumla ya vikundi 308 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika halmashauri ya jiji la Dodoma, sawa na asilimia 50.49 ya vikundi 610 vimekidhi vigezo vya kupata mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya halmashauri inayotolewa kwa ujumuishi wa taasisi za fedha, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 7.2 zimetengwa. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Utoaji wa mikopo hiyo unarejea baada ya kusitishwa miaka miwili iliyopita na serikali baada ya kubainika kwa uwepo wa viashiria vya udanganyifu na upotevu wa mapato ya serikali kutokana na baadhi ya wakopaji kutorejesha fedha, ambapo sasa kanuni na mifumo imerekebishwa na kuwa chini ya usimamizi wa taasisi za kifedha. Taasisi hizo ni benki ya CRDB na NMB, ambapo baada ya maombi ya wanavikundi kupitia mchakato wa mchujo katika ngazi ya kata na halmashauri, wale wanaokidhi hukabidhiwa kwao.
Vikundi hivyo ndivyo ambavyo kamati ya usimamizi mikopo ngazi ya halmashauri walipitia na kuhakiki kama vimekidhi vigezo kupata mkopo kulingana na kanuni ya utoaji na usimamizi wa mikopo ya mwaka 2024. Aidha, jumla ya vikundi 308 vilionekana kukidhi vigezo na vikakabidhiwa benki ili kujiridhisha na kuendelea na taratibu za kuwapatia mikopo.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule akizungumza wakati uzinduzi wa utoaji wa mikopo hiyo kwa mfumo jumuishi amesisitiza taratibu za uchukuaji na urejeshaji wa mikopo kufuatwa.
Nyie mkifanya vizuri, serikali inapata moyo kuwa na wengine wapewe, mbona wanaweza kufanya vizuri, na mtakaporudisha ndipo wenzenu wengine wataendelea kukopeshwa. Nipende kuwakumbusha pia wananchi na vikundi mlioko hapa kuwa mikopo hii sio zawadi, bali ni mikopo nafuu na isiyo na riba. Ni vema ukatumia vizuri na ukarejesha kwa wakati kama ulivyosaini mkataba wako.
Kwa upande wake, meneja wa tawi la benki ya CRDB Dodoma Daniel Shemdoe, pamoja na kueleza uchache wa maombi ya mikopo, amebainisha changamoto zinazowakabili wakati wa uhakiki wa vikundi, huku benki ya NMB ikiahidi kusimamia kikamilifu utoaji wa mikopo hiyo.
Maombi kutumwa na kikundi, lakini mlengo akiwa ni mwanakikundi mmoja tu, baadhi yao, hivyo kuleta baadhi ya mifarakano na mzigo kwa wale ambao hawana biashara wakati wa kurejesha. Tatu, wanakikundi kuwa na mikopo mingi ambayo inawashinda kulipa. Wanakikundi pia kuomba mikopo na biashara ambazo sio za kwao.
Wafanyabiashara watakaopata mikopo hii kupitia vikundi vyao wataitumia vizuri na vyema zaidi ili kuhakikisha kwamba mikopo inafikia wanakundi wengi na malengo yanatimizwa.
Pamoja na uzinduzi huo, yamefanyika makabidhiano ya vitambulisho vya kielektroniki kwa wajasiriamali sambamba na mfano wa hundi ya shilingi bilioni 1.7 ya CRDB na bilioni 1.9 ya NMB kwa ajili ya mikopo ya asilimia 10 itakayotolewa kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Naam, asante Amani Mbando kwa taarifa hiyo. Rwanda na Msumbiji zimesaini makubaliano ya amani na usalama wakati Rais wa Msumbiji Daniel Chapo alipozuru mji mkuu wa Rwanda, Kigali. Makubaliano hayo yamesainiwa mnamo wakati mashambulizi ya wanamgambo nchini Msumbiji yameongezeka huku vikosi vya nchi hizo mbili vikipambana dhidi ya uasi wa muda mrefu wa wanamgambo kaskazini mwa Msumbiji. Rais Paul Kagame wa Rwanda ameyakaribisha makubaliano hayo na kusifia kile alichokitaja kuwa uhusiano thabiti baina ya nchi hizo mbili. Kulingana na shirika la habari la serikali ya Rwanda RBA, Rais Chapo amesema mkataba huo ni chomo muhimu kwa vikosi vya jeshi la Rwanda na vilivyoko Msumbiji. Hata hivyo, maelezo kamili ya makubaliano hayo hayakuwekwa wazi moja kwa moja. Hali mbaya ya usalama kaskazini mwa Msumbiji imesababisha watu wengi kuyakimbia makazi yao na shughuli za kampuni za kigeni za uchimbaji mafuta na gesi kutatazika katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta.
Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Jumla ya vikundi 48 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupitia 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe vimekabidhiwa kwa mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 336.6 ili kuwawezesha kujikwamua kiuchumi. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka Njombe.
Akikabidhi mkopo huo katika hafla fupi, kwa upande wake katibu tawala wa wilaya Ludewa Omari Mkangama kwa niaba ya mkuu wa wilaya Olvanus Thomas ametoa angalizo kwa maafisa maendeleo ya jamii kutoka kata zote wilayani Ludewa kufuatilia matumizi ya mikopo hiyo kwa karibu ili kuhakikisha fedha zilizotolewa na serikali zinaleta matokeo chanya na si vinginevyo, ikiwemo na vikundi kuzingatia marejesho kwa wakati.
Leo hii tunakabidhi hundi ya kiasi cha shilingi milioni 336,677 na 200. Fedha hizi zinatolewa katika makundi ambayo kwenye hizo kategori tatu ambazo zimewekwa. Lazima tufahamu fedha hizi ni fedha za mkopo. Kimsingi fedha hizi zitapaswa kurejeshwa kama ambavyo zimekopwa. Kuna kikundi ambacho kimeomba kwa ajili ya ufugaji wa samaki, kuna vikundi ambavyo vimeomba kwa ajili ya kilimo cha viazi, kuna vikundi ambavyo vimeomba kwa ajili ya maduka, magenge na mamantilie.
Kwa upande wake mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Sunday Deogratias amewataka wanufaika wa mkopo huo kutambua kuwa mikopo hiyo si zawadi bali ni dhamana ya maendeleo.
Na tumepitia na tumeona kwamba mnakidhi vigezo. Kwa hiyo niwaombe hii bahati tusiichezee. Kama tutaona mtu amekopa au kikundi kimekopa, marejesho sio mazuri, tunakupa demand notice, tunakukumbusha, hutaki kutoa ushirikiano wa kutosha, tunaenda kuwapeleka mahakamani.
Tulikopesha vikundi 46, jumla ya shilingi milioni 326,916, na vikundi hivyo tayari vimeanza kurejesha.
Naye mmoja wa wanufaika wa mikopo huo akizungumza mara baada ya kushuhudia tukio la kukabidhiwa hundi ya mfano amesema:
Wanawake, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuanza na hili jambo la mikopo kwa wanawake pamoja na vijana na walemavu. Mimi kama mama nimenufaika kwa kuongeza kwanza kipato.
Kutoka wilayani Ludewa mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Wanachama wote wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa isipokuwa Marekani wametoa tamko la pamoja wakisema baa la njaa katika ukanda wa Gaza ni mgogoro wa kibinadamu. Tupate taarifa kamili.
Katika mkutano wa Jumatano, wanachama wa baraza hilo wameonya kwamba kutumia njaa kama silaha ya kivita ni kinyume na sheria za kimataifa za kiutu. Wameelezea tahadhari na masikitiko yao makubwa kufuatia ripoti ya njaa iliyotolewa na shirika la kutathmini usalama wa upatikanaji wa chakula duniani IPC Ijumaa iliyopita. Wamesema kuwa wanaiamini ripoti hiyo ambayo imethibitishwa kwa mara ya kwanza kwamba njaa imelikumba eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu. Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, naibu mratibu wa misaada ya dharura na kiutu ya Umoja wa Mataifa Joyce Msuya amesema zaidi ya watu nusu milioni Gaza wanakabiliwa na njaa kwa sasa, umaskini na kifo. Kulingana na Msuya, idadi hiyo inaweza kuongezeka na kufikia watu 640,000 ifikapo mwishoni mwa mwezi Septemba. Amesema hakuna mtu ambaye hajaguswa na njaa katika ukanda wa Gaza. Israeli imetaka kuondolewa mara moja kwa ripoti ya IPC ikisema kuwa ni ya kutengenezwa iliyochochewa kisiasa. Wakati huo huo, shirika la ulinzi wa kiraia la Gaza limesema kuwa takriban Wapalestina 39 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Israel siku ya Jumatano katika ukanda wa Gaza. Filipina Ndwata, Channel 10 Plus.
Ukosefu wa elimu kuhusu uanzishaji na uendelezaji wa miradi imetajwa kuwa chanzo cha upotevu wa fursa ya kujiletea maendeleo kupitia uwezeshwaji unaofanywa na wadau mbalimbali wa maendeleo nchini. Elia Kimani anaripoti kutoka Manyara.
Kauli hiyo imetolewa na meneja wa miradi shirika la Mkono kwa Mkono wakati wa kutembelea miradi mbalimbali ya vikundi vinavyothaminiwa na shirika hilo katika halmashauri ya mji wa Babati na kutueleza changamoto wanayokumbana nayo wakati wa uhamasishaji wa uundaji wa vikundi hivyo.
Changamoto kubwa tunayokutana nayo katika utekelezaji wa miradi hii ni mwanzoni tunapoanza, wanachama wengi wanakuwa hawana uhakika au hawaamini kama tunaweza tukafikia huko tunapotaka kwenda, lakini kadri tunapozidi kwenda tunaona baada ya kupata elimu na kweli wanaona kweli ni njia ya kujikwamua, kwa sababu wengine wanakuta wana changamoto mbalimbali, lakini tumekuja kugundua ni kwamba hawakuwa na elimu mahususi. Kwa hiyo wanapotokea wadau, yamkini ni kuwaunga mkono na kuwapa sapoti ndio tuweze kufikia nguvu ya pamoja katika kuikomboa jamii yetu kiuchumi.
Akizungumza kwa nyakati tofauti na vikundi hivyo, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati Shabani Mpendo amesema halmashauri kwa sasa imeandaa mpango wa makubaliano na shirika hilo kwa lengo la ufuatiliaji na usimamizi wa pamoja kwenye vikundi hivyo kwa ajili ya kuvikuza.
Hawa Mkono kwa Mkono tumeshaanza kufanya nao mazungumzo ili miradi tuongeze nguvu, miradi iwe mikubwa. Hata mkipewa mradi wa kuku 5,000, 10,000 mnaweza vizuri kuusimamia. Kwa hilo sisi tunaenda kuifanyia kazi, muweze kupata miradi mikubwa ilete matokeo yanayoonekana kwa haraka zaidi.
Hata hivyo, vikundi hivi wanaeleza mafanikio tangu kuanza kwa miradi yao chini ya shirika la Mkono kwa Mkono, lakini pia changamoto zinazowakabili.
Sisi kama kikundi cha Mkombozi tumefanya hivi baada ya kuanza ule ufugaji wa nyuki wadogo, tukasema sasa kwa nini tusianzishe ufugaji wa nyuki wakubwa? Kwa hiyo wakati tunawaza hivyo, tukakutana na watu wa shirika la Mkono kwa Mkono, wametufundisha namna ya kutunza mazingira pamoja na kutunza kumbukumbu mbalimbali.
Shukuru sana shirika hili kwa kutupa elimu hiyo, wametupa mafunzo mbalimbali jinsi gani ambavyo baada ya hao kuku kukua wakubwa hivyo, ni jinsi gani tunaweza kupata masoko ndani na nje.
Kwa wilaya Babati mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Naam, asante Elia Kimani kwa taarifa hiyo, na tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirudi ni habari za biashara na uchumi.